Milima ya Ngong ni milima inayotambulika kutoka mbali kufuatia tarubini hizi za kuzalisha umeme kwa njia ya upepo.
Na zile ziko pale ni Kenya Forest.
Tulizungumza na wenyeji wa hapa ili kupata historia fupi ya milima hii ambayo ni kivutio cha wengi.
Ule mzee ambaye mnaitanga Olanana, unajua ile forest inaitwa Olanana huko. Sasa baba yake Olanana alipatikana kwa hii milima, na alipatikana ikiwa tu ndani ya msitu. Anajua wakati huo hapakuwa na watu, hakuna mtu ambaye alikuwa area yote hii dunia yote hakuna mtu ambaye alikuwa anaishi. Lakini wakati huo Wamasai walipokuwa wakienda ile mambo ya kuiba zile mang'ombe, wakati huo kitu sasa karibu miaka 150 ama 200 iliyopita. Sasa walipokuja kupita hapa ndio wakapata huyo baba yake Olanana. Ndio sasa hii milima kwa Kimasai tunaita Olalaisir. Maana yake Olalaisir ni hao watu ambaye sasa yani hao watu ambaye ni kama waganga yani.
Wenyeji hawa walituarifu kuwa milima hii imevutia makundi mbalimbali ya watu ambao huja na kutoa sehemu fulani kisha kupanda miti katika juhudi za kuhifadhi msitu.
Ngong Hills juu ya mlima na pande na side, kuna pande zingine ambazo yani naturally zimekuwa sehemu temporary. Mlima inakaa iko na kipara na ni naturally imekuwa hivyo. Sisi kuzaliwa mababu zetu kuulizia wa historia ni kwamba hizo sehemu zimekuwa temporary, lakini sasa venye tumekuja tukakaa na Kenya Forest tukiwa CFA ama community, tukasema tufanye introduction of trees zile natural vile serikali inahitaji, ndio tupate kuhifadhi ama kufunika zile vipara za mlima ambazo zinaonekana zikuwa temporary.
Makundi hayo pia huweka ua katika eneo yaliyochagua kwa upanzi wa miti ili kuhakikisha kuwa inastawi.
Pale chini kuna ya Kengen which has really prospered. Pale chini pia kuna mama moja tu, mama binafsi alijitolea, na saizi hapo tunaona imekuwa sawa, na hata waya tumetoa. Tuko pia na za KCB Bank na zimekuwa vizuri sana.
Pia wamekuwa mstari wa mbele kuhifadhi msitu wa milima ya Ngong iliyo na umuhimu mkubwa kwao.
Tunasaidiana kabisa kutunza hii milima. Hata tukiona watu ambao wanakatakata mamiti tunawastaki wa serikali ama sisi wenyewe tunawashika tunapeleka kwa Kenya Forest.
Hii leo ilikuwa zamu ya Wizara ya Huduma ya Jinsia ya kupanda miti katika sherehe ya kuadhimisha siku ya Kiafrika ya utumishi wa umma.
In Africa, a big percentage of our citizens are poor, and they are poor because of the effect of the climate change. You have seen when rains don't come, people have planted. That means they are likely, if they don't harvest anything, they are going to be poorer than before. We have seen the effect of flooding. So we must get that equation right until we have the right environment, effective and efficient public service. That's how government can deliver on its promises.
This forest was once 3,000 hectares, and it was a closed canopy forest when it was established, meaning that the trees, I mean, this would be a forest. Now, over time, what is remaining now, which is populated by trees, is only 500 hectares. 500 hectares. The rest is now bare land, degradation, human encroachment. And yet it is such a critical and vital water tower.
Waziri wa Jinsia Profesa Margaret Kobia, Waziri wa Mazingira Keriako Tobiko na maafisa wengine kutoka wizara na idara mbalimbali za serikali walihusika. Miche 3,000 ilipandwa. Eneo hili sasa litakuwa chini ya utunzi wa Wizara ya Jinsia. Sherehe ya leo imepiga jeki juhudi za kuhifadhi msitu wa milima ya Ngong na inatarajiwa kwamba miaka ijayo eneo hili litakuwa na sura mpya. Dan Kaburu, K24, kutoka milima ya Ngong katika kaunti ya Kajiado.